Nachokuomba kitu kimoja tu Rehema. Niache ugomvi wangu mimi na Kidiga, tumalizane sisi wenyewe. Sio, umenielewa?
Sawa. Lakini kakaangu, kumbuka nitakukosa wewe na nishamkosa mama tayari.
Sikia nikwambie Rehema, hakuna cha lakini. Toka kafue. Toka kapike. Usichanganye akili yangu hapa. Kidiga wewe ndio. Salome mpenzi wangu. Nikisema neno nakupenda nishaongea sana. Nadhani unajua hilo. Na nikisema neno nitakuoa nishaongea sana. Hivyo basi, yani najiamini kwamba na mwanamke mzuri. Yani mtaa mzima huu, mtaa mzima hakuna mwenye piskali kama mimi, hakuna mwenye mtoto mzuri kama mimi. Salome wewe ni mzuri, hivyo mimi najivunia kuwa na wewe.
Mbona
Ah, wewe kaiba. Salome nyimbo umeiba sio ya kwako.
hiyo nyimbo nimetunga mwenyewe, nimetunga special for you.
Ha! Nikwambia ha! Ah, Salome mwizi.
Kweli, yani nimetunga kwa ajili yako hiyo.
Hiyo nyimbo mimi naifahamu.
Kaimba nani?
Hiyo mimi naimba mbona wanitazama kisha mimi hapa nimeanza mimi hiyo kitu nimejua wapi?
Unaniiga.
Hiyo nyimbo mbona nyimbo ya Raisi, kaimba Raisi. Miaka hiyo tena mdogo.
Raisi kaniiga mimi.
Ha! Ah, baby, baby noma we.
Nisikilize. Wewe unapenda kubisha. Abu shemeji yangu. Rafiki yangu Mkokola amebadilika sana. Mkokola sio kunipigia simu, sio kunitumia message, hata kuja nyumbani kwetu. Shemeji zangu, Abu yule wa mwanzo sio sasa hivi. Abu anavuta sigara. Huwezi amini shemeji, mara ya mwisho kukutana na Mkokola ananiambia kuna kazi anamalizia kufanya, akimaliza ndo atanifuata. Shemeji zangu, tuseme hizo kazi anazozifanya zina umuhimu sana kuliko mimi. Shemeji, naumia, naumia sana kuona Mkokola amebadilika, sio kawaida yake.
Pole sana shemeji yangu. Ni kweli, najua, naelewa pia, kwa sababu ni katika njia ambazo na mimi nimepitia. Kiukweli hakuna kitu kinachoumiza kama upendo, hasa kumpenda mtu kwa dhati. Lakini shemeji, katika mambo ambayo unaniambia kuhusu Mkokola, kwangu ni mageni sana shemeji. Ila usijali, kila chenye mwanzo huwa kina mwisho shemeji yangu. Natamani usiwe mwisho mbaya. Tutaonana na Mkokola nikiwepo na huyu rafiki yangu. Tutazungumza naye kisha tutakurejeshea mrejesho kwamba tumefikia wapi. Shemeji, napenda utambue kuwa kulia ni bure sana, sawa moyo kutia moyo vivu. Wakati mwingine machozi hayasaidii kupunguza maumivu shemeji. Usilie, pole sana.
Shemeji. Shemeji.
Shemeji,
Hebu naomba niangalie. Futa machozi basi. Futa machozi. Nyamaza. Naomba unisikilize basi. Mkokola sisi ni rafiki yetu, sawa?
Sawa.
Na umekuja hapa ukijua kabisa Mkokola sisi ni rafiki yetu, si ndio? Mimi nikwambie kwamba tutazungumza naye Mkokola na hili jambo litaisha, sawa? Tutaongea naye litaisha. Umenielewa shemeji? Kwa wakati huu tena sio wakati wa kulia, sio wakati wa kuwa na majonzi, ni wakati wa kutatua tatizo. Na tatizo lolote huwa linatatuliwa kuzungumza. Umesikia? Kwa hiyo wakati sio wa kulia, jambo limeshaisha, limeshafika hapa, tutalifanyia kazi, litaisha kabisa na mambo yataenda vizuri. Umesikia? Umeelewa? Kwa hiyo basi sasa hivi tulia, usilie.
Nyamaza.
Sasa bwana Abu, acha mimi niondoke.
Napo. Ndio.
Fuatilie mpango wa kazi kwa sababu vifaa nasikia vilishafika.
Sasa.
Na yule jamaa aliona amenibipu yule fundi. Kanibipu, sasa sijajua alipiga maana nimepokea simu ikakata. Sasa acha mimi niende nifuatilie ili baadaye tujue tunafanyaje kwa ajili ya kazi kuifanya kesho. Sawa.
Sawa rafiki yangu.
Imeshaisha.
Basi sawa.
Haina noma.
Haya.
Shemeji, imeisha hiyo, sawa?
Basi.
Be free.
Mbona muonekaniki wanangu vipi?
Harakati.
Mambo mengi. Eh?
Shemeji, unajua tena.
Kila kitu mzee ni hivi nyenye.
Sio poa.
Ai, sasa ndo mambo tuonekane jua kali kishenzi mwanangu.
Ndio zinatupoteza harakati.
Sasa ah, mwanangu jua kali kinyama.
Baba, mbona tuonani lakini?
Juzi nimepita pale kwako nikakuta kufunga, kaambia jamaa katoka, kaenda mishemishe.
Ah, sio kweli.
Kasema hapo mimi nitamtafuta tu ipo day tu.
Shaza maneno yako.
Bwana mtaalamu, mimi leo nimeamua kuja kwako.
Ndio. Aha.
Na dhumuni la kufika hapa kwako na matatizo ambayo yanasumbua moyo wangu.
Ndio. Ndio.
Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Kidiga.
Ndio.
Ni mzee ambaye anasumbua sana familia yangu.
Ndio.
Ni mzee ambaye ashanulia mpaka mamangu mzazi.
Ndio.
Ninachotaka mganga, huyu mzee Kidiga nataka nimuue, nimmalize, nimpoteze.
Ndio. Ndio.
Nisimuone tena katika macho yangu.
Ndio.
Je, unanisaidiaje kuhusu hilo?
Mimi nitakusaidia. Msema kweli ni hawa jamaa wamekaa kwenye meza hapa. Hebu angalia mwenyewe hapo. Mchawi wako utamjua ni nani. Angalia hapo.
Mamkokola. Mamkokola. Mjo. Napenda kukaa sana ndani. Usiwe mvivu kiasi hicho bwana. Mshika kwanza hii hela hii. Ya matumizi nyumbani, nataka niwahi kazini mara moja. Si unajua.
He, mme wangu 2000. Hivi wewe kule unakoshinda wewe hauli?
Pokea kwanza hii hela bwana. Leo hii Kuna nini waku?
Hapana mume wangu, hii haitoshi. Kumbuka tuna familia ya watoto.
Sawa, naelewa, ila hichi kidogo tulichopata kinatosha siku ya leo.
Hivi wewe mwanamume, kwa nini hujielewi?
Nikienda kazini tukirudi mambo yakikaa sawa tutajua tutafanyaje. Shika kwanza hii.
Mbona unakuwa mume wangu hivyo? 2000 kweli uniachie mimi na familia? Itatosha nini?
Empokea kwanza hii hela basi, kidogo akikataliwi.
Nyinyi wanaume nyinyi ndio mnaosababisha wanawake waingie kwenye tamaa nyingine. 2000 mwachie mke wako na watoto.
Chukua basi angalau hata watoto wale leo mchana.
Sawa mume wangu, ila ninachokuambia hivi, nisubiri hapo hapo. Kuna zawadi yako nimekuandalia nikupe.
Sawa.
Huyu mwanamume mwenyewe naona mimi sipendi. Haya, sijaua kwetu, naondoka. Baki na 2000 mbili zako.
Kwa ndo unaniache hivi hivi jamani?
Naenda ndio. Mkuu,